Kujeni wale wahitaji kazi. Choo. Choo mbio. Usiku unahangaika hapa ati jamaa alikuja hapa akachukua nyota. Alafu hii roho ya huruma, kuna roho zinakujanga hapa za huruma. Unaenda ushago, umebarikiwa na pesa zako vizuri. Wakati umebarikiwa na pesa zako unaanza kugawa. Unaanza kugawa. Ujui unapatia nani pesa? Bwana pesa sifa. Unapea nani pesa? Eh? Dada, unafanya kazi kwa ofisi. Na unakuja na gari yako mzuri. Na unaenda pale unaonyesha wale waganga pale. Na wanaumauma mdomo hivi. Eh? Unaona wale wanafanya hivi. Kumbe anauma dawa. Wanakufuruga kichwa inaanza kukuuma na karibu hiyo gari kuwa. Kidogo unauza gari. Ni wapi unaelekea? Bwana.
Jioni ya leo ama ni asubuhi, si ndio? Sema asubuhi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumekuja tukutie moyo ili uendelee na safari. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wako mfungo, pia mimi niko mfungo. We are on our 40 days fasting, ile ambao inaitwa wet, ile ya kufungua jioni. Tuko na hiyo, na kama uko na neema unaendelea. So tutafungua the second week of February, na ndio naona ya kwamba tunajikasa, tutie moyo. Bwana asifiwe sana. Tunajikasa tu, Mungu atusaidie. Hizi huduma karama mingi hatukujua, lakini nilisoma andiko moja likanitia moyo. Desire the greater gifts. That one nilipoisoma nilijua hakuna mtu alizaliwa na unabii, hata mimi naweza pokea. Hakuna mtu alizaliwa nayo, mtu wa Mungu, hakuna. Ni karama za Roho Mtakatifu. Na ukipata, ukitaka utapata. Ukijinyima uombe Bwana atakupea. Utapokea. Bwana asifiwe sana. Mwaka hii nimepokea mbili, uimbaji na hii ya unabii. Nimepokea mbili. Hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Na kuna ingine nataka kidogo, kuna ingine nataka. Na nikipata hiyo basi mimi nitakuwa niko sawa. Bwana asifiwe sana. Nikipata, unajua hii majina ya Reverend Wajana, lakini kuna karama ya Roho Mtakatifu. Nataka kwenda naye, nataka kwenda naye. Aliyekata midomo ikakuwa naweza fuata biti, atanipea ingine. Bwana asifiwe sana. Na kinipea ingine basi nitakwambia Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe unatosha, wewe ni baraka. Bwana asifiwe sana. Nataka tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Ni kijana mzuri ambao nimempenda. Nimejuana na huyu mtu wa Mungu kabla hajaoa. Bwana asifiwe sana. Akiwa kijana, nikiwa kiongozi ya Home Bible Church. Bwana asifiwe sana. So umesikia nimekula chumvi kidogo yangu inaweza kujaa pick up ile ndogo. Na nampenda kwa sababu siku zote amenitia moyo. Siku zote amenitia moyo kuendelea na kazi ya Bwana. Tunapoongea naambia mtumishi, umefika wapi? Kuna mlima ingine, enda panda. Ya, niko hapa bwana. Ah, kuna mlima ingine, enda hiyo, vuka uende mbali. Mwambia ndio, taenda mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakushukuru kwa sababu ya neema ambayo ameweka katika mtu wa Mungu. Ameniunganisha na wapendwa kama akina Benedict. Watu wanacheza na kamungu. Nilikuwa naona ni kashetani, ukicheza hivi hujaokoka vizuri. Kumbe nikaelewa, kumbe ni kucheza pia unaokokea hapo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku nyingine ukinipata nikiokoka, nikicheza hiyo nipende tu. Bwana asifiwe sana. Because there is what you call a dance. David danced before the presence of the Lord. Alidance. Nasi tukicheza kuna vitu tunashinda and you overcome katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kusema you are welcome. Huyu mtumishi alikuwa hapa wa kwanza tukiinua madhabahu. Ilikuwa kule tukatabiri, tukakuja tukakanyanga. Sasa nikamwambia sasa imekuwa salama, ukuje unenee, tunataka tuweke chuma hapa, chuma kiduri hapa iwe mzuri, na tuweke carpet ingine ili iwe na utukufu. Bwana apewe sifa. So hiyo ndio maono tuko nayo ya madhabahu, kando na zile zingine.
Na gypsum, gypsum, gypsum.
Na gypsum hapa juu kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo siku nyingine tukikuita mkesha, Mungu atusaidie atupe pesa.
Ametupa ya chuma, sio hatuombi, tuko naye. Ya carpet ndio tunatafuta. Na Mungu atatenda wema. Bwana asifiwe sana. Si ukibarikiwa umebarikiwa. Si ubarikiwa umebarikiwa Bwana. Wacha kusema wewe ubarikiwa umebarikiwa. Sasa ya carpet tunataka na hapa tutengeneze vizuri, Mungu aonekane, hata malaika wakikuja wanafurahia. Si Bwana akubariki sana.
Amen. Tumpigie baba makofi mazuri. Tunakuheshimu sana Overseer. Overseer tumeanza naye huduma bila amekueleza kama sijaoa, pamoja na mke wake. Na tumeanza tukiwa Mathare, nikiwa nakaa huko chini kwa Mathare ndani kabisa. Huko chini tunaweza keti kidogo. Bwana asifiwe sana. Tumeanza tukiwa pale Mathare, na tunasema kwamba wakati tuliokoka tulipewana kwa mikono yao tukiwa Redeemed, na hao ndio wamekuwa viongozi wakituongoza pale Redeemed hapa kwa HBC. Na actually kwamba tunaona kwamba tukakuja tukapatana katika huduma hii, so tunaona kwamba ni baba mzuri. Si ni kweli? Ni baba mzuri. So nyinyi mna baba mzuri. Bwana asifiwe sana. Maana hakutupoteza. So unaona alituweka tuko sawa. Alitukuza tukakua, sasa tumeheshimika na tunahubiri Injili. So hata wewe unapokuwa chini ya mafuta ya hawa wazazi utaenda mbali sana. Bwana asifiwe sana. Baba tunaheshimu sana pamoja na mama. Mke wangu ako nyumbani anafanya mambo mawili matatu, lakini next week anaweza kuwa akirudi. Bwana asifiwe sana. Amekaa sana karibu mwezi moja, na lakini nadhani kwamba ako kwa harakati ya kukuja. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia tunakuja mkesha, akasema nilete salamu kwa mama mchungaji na kanisa yote. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Nimetembea na kiongozi wa huduma ambao tuko nazo, ambao tunazunguka katika ibada tuko nazo, Pastor Benedict, na ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Tunamheshimu sana. Ametufundisha kudance, dancing zile hatari. Bwana asifiwe sana. Nakwambia, unajua sisi tulikuwa tumezoea kuimba kama wazungu, lakini sasa tumeona kwamba wamekutana na apostle, sasa apostle ndio mwingine. Wanaimba mpaka anasema basi huku ndio kwenyewe tulifika. Bwana asifiwe sana. So naheshimu uongozi wote wa kanisa, naheshimu viongozi wote, protocol ya ibada yote ambao wamesimamia baba mchungaji. Bwana awabariki sana na watende mema. Bwana asifiwe sana. Mtumishi, fanya mkono namna hivi. Huyo ni kiongozi wa wachungaji ambao tunazunguka makanisa kwa mikesha na ibada zote ambao tunafanya, na ni mkubwa wangu, so na nyenyekea na shuka. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Francis. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani, si ndio? Hii ni mara ya pili kukanyanga mahali hapa. Sifa. Wale wanahitaji kazi, ninyi mnataka kazi. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla tujaanza kuomba, tunanyoshea mikono kwa hao wanahitaji kazi. Mungu awabariki, awape kazi. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki, awape kazi. Hii mwaka ni mwaka wenyu wa kuinuliwa. Hii mwaka ni mwaka wenyu Mungu awafanikishe. Maoneo ya kutosha, lakini Bwana awabarikishe, awaheshimishe. Natabiri mwaka huu. Natabiri mwaka huu. Si Mungu awaheshimishe maisha yenu. Si Mungu awaheshimishe. Si Mungu awaheshimishe. Na nena kilichofungwa maishani mwenu kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ya nyumbani, misingi walionena, misingi waliofunga, natabiri kwa jina la Yesu Kristo, kila anga iondoke, kila mitego ianjike kwa jina la Yesu Kristo. Tuanze kuombea wapendwa kwa jina la Yesu. Tuanze kuomba kwa jina la Yesu. Tuanze kuombea, kuwatabiria. Mungu awaheshimishe na kutabiria kwa jina la Yesu. Kubalika. Kubalika. Nasema kubalika. Kote uendapo, walionena maovu, waliosema, walioongea juu ya maisha yako, nasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, anga yako ifunguke, nyota ifunguke, nyota fedha ifunguke, nyota fedha ifunguke, nyota ya kufanikiwa ifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata anga yote ya kila aina yote Bwana, Walionena maovu juu ya maisha yako, waliokamata nyota, waliokamata maono yako, waliokamata anga yako, kwa jina la Yesu, heshimika kwa jina la Yesu. Nasema heshimika, nasema heshimika, nasema heshimika, nasema heshimika, heshimika, heshimika kwa jina la Yesu. Pokea mikono kwa jina la Yesu. Unapotoka mahali hapo, pokea pesa, pokea fedha. Roho maskini na kamata, roho ya mizimu mahali imetoka, naikamata kwa jina la Yesu, nakamata kwa jina la Yesu. Nafungua nyota mikono yako, kubalika kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kubalika, pokea roho ya fedha, pesa ikutafute. Nasema pokea pesa, nasema pokea fedha kwa jina la Yesu Kristo. Anga ifunguke, destiny ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, hii mikono naitabiria, hii mikono naitabiria, chochote atakayokiuliza kifunguke. Binti huyu namfungulisha kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia kufunguka. Anga ya fedha, anga ya pesa, anga ya nyota ianze kufunguka kwa jina la Yesu. Natabiri nguvu na nyota ianze kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kilikamata anga, milima yote ianze kufunguka. Huyu mtoto Bwana afunguliwe, kazi nyota ikafunguke. Nasema kwa jina la Yesu, hizi vipawa vikafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno aliyonena, kila mitingo, kila silaha katika maisha yake Bwana Baba, tunafungulisha nyota hii, tunafungulisha baraka hii, tunafungulisha nyota hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila majina, kila anga na kamata kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna utawala wote katika mikono hii. Chochote utakachokigusa kifunguliwe, chochote utakachokifunguliwa kifunguliwe. Natabiri baraka juu ya maisha yako, natabiri muujiza, favor ya pesa, favor ya pesa, favor ya kibali, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuanzia leo, machozi ifike mwisho kwa jina la Yesu. Binti huyu Bwana mtabiria mikono hii apate fedha kwa jina la Yesu. Mahali ambapo amejaribu kutafuta kazi, Mungu amuheshimishe, Mungu ampanguze machozi, Mungu amtie moyo. Hii mikono na chochote atakachokigusa kiheshimike, chochote atakachokigusa Bwana majeshi kibarikiwe. Natabiri baraka na muujiza siku ya leo anapotoka mahali hapa, binti huyu, kilio ndani ya moyo wake na kitabiria, Mungu amheshimishe. Hii mikono, chochote anachokigusa kifanikiwe, na kitabiria healing na kibali. Natabiri maisha yake akubalike, kubalika kwa jina la Yesu, kubalika, kubalika kwa jina la Yesu. Nasema kubalika, kubalika kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa spirit za kuonewa, kataa spirit za kila aina, tunakamata kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuruga kila mitego zote za giza, hazina uwezo. Anza kufunguka, anga yako ifunguke, hii nyota ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua anga yako kwa jina la Yesu. Walichofunga, walionena, waliosema utafanikiwa, fanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri maisha yako ifunguliwe, natabiri anga yako ifunguke, natabiri kigali chako kifunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua nyota mara kwanza kwa jina la Yesu, anga ifunguke. Funguliwa Bwana, funguka, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa in the name of Jesus. Kubalika kwa jina la Yesu, kubalika kwa jina la Yesu, kubalika Bwana majeshi. Pokea kazi iliyonitaji, umeiombea kwa muda mwingi, leo Bwana ameifanikisha, leo Bwana amesikia kilio hiki. Pokea kazi kile unahitaji. Mungu akupanguze machozi siku ya leo. Pokea muujiza, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Nyota yako ing'ae, nyota ya maisha yako, Nyota ambao unahitaji Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zifanye kazi. Yes. Natabiri Mungu Yesu. Nguvu za Bwana neema Bwana ikatawala. Natabiri kilichoibiwa, pesa zako zirejeshwe, mali yako waliofunga nyota mashambani, ndio hiyo, ndio hiyo pesa yako, ndio hiyo miti. Naona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe tu mwaka huu. Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu. Mungu afanikishe mikono yako. Mungu afanikishe mikono hii kwa jina la Yesu. Mungu aifanikishe kote ugusacho, iwe ni biashara, iwe ni kazi. Na itabiria mwaka huu, wamekuchekelea kutosha, wamekuonea, wamekutukana, wamekunenea majina. Mungu badilisha majina udada, badilishie jina, anza kuheshimika. Heshimika kwa jina la Yesu. Heshimika, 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 heshimika. Mungu akubariki. Heshimika dada, Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, mwanaye binti huyu, ile mikono yake juu na apokee kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Natabiri favor, tabiri kibali, tabiri mwangaza kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo pokea neema, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Kilichopotea, walichofuruga, walichoiba, pokea kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutawale, nguvu za Bwana zifanye kazi, kila misingi katike, kila laana ikatike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo unapotoka mahali hapa, funguka, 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 toka na ushuhuda, uondoke na ushuhuda, ondoka na ushuhuda, ondoka na ushuhuda, toka na ushuhuda mahali hapa. Kile Bwana amekutendea, ondoka na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunyoshe mikono yetu juu, tuseme Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila roho za umaskini katika maisha yetu tunazikataa. E Bwana Yesu, tuheshimishe. E Bwana Yesu, tuhudumie. Tunakataa kila roho za mashambani, mahali ambapo tumetoka. E Bwana Yesu, tutengenezee jina. Yale maisha baba zetu waliishi, mama zetu waliishi wakiwa na umasikini, hiyo roho tunakataa. Tunanena baraka juu ya maisha yetu. Bwana wa majeshi, siku ya leo, kila chochote kilichopandwa juu ya maisha yetu akitafuruga maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kila mitego imepangwa kinyume na maisha yangu haitaniona kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila ulimi ambao umewekwa kinyume na maisha yangu, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila maneno, mafungu yaliyofunga maisha yangu, yaliyofunga jamii yangu, yaliyofunga watoto wangu, yaliyofunga kazi yangu, sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Sema fire kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu mbele zake Bwana. Tuko katika ibada. Mtumishi, mtume usiende, kuna maombi nataka tufanye. Watumishi wa Mungu njooni hapa, watumishi wa Mungu njooni hapa. Njooni hapa wachungaji, mtumishi Pastor Colin njooni hapa.
Anga tuzunguke hii madhabahu. Nataka tunene kwa anga. Pastor Geoffrey, kuja hapa. Nataka tunene kwa anga. Chochote kilishinda wale wengine, sipandeni kwa madhabahu watu. Chochote kilifuruga na kuleta utata kikashinda wale wengine, akitafaulu hapa. Nasema akitafaulu. Chochote kinakataa na ibada kwa madhabahu haya akitafaulu katika jina la Yesu, katika.